Amenikera, amenikera na sitomsamehe. Yaani simhukumu, lakini najua atakufa. Ila tu kafara yenyewe kubwa ni hiyo, kukaa bila mtoto miaka 10. Kwa sababu mimi nimekaa miaka 8 bila mtoto. Umeona? Ili tu kwa sababu nitengeneze maisha ya mimi na mume wangu. Leo hii yeye kirahisi anakuja kutengua maisha mbele.
Na haya yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Ni mkasa mrefu kidogo, lakini nitajitahidi kukudodosea machache na mengine ya muhimu ambayo pengine yatakufundisha, yatakuelimisha na kukufundisha. Sasa hivi mmeshafahamu kwamba mume wako amekosea. Wewe kama mke wake, mpango wako ni upi ama maamuzi yako ni yapi?
Kikweli najua mume wangu ni amekosea. Na siwezi nikasema labda nitamwacha mume wangu kwa sababu alinicheat. Huo utakuwa ni uongo. Mimi nitaendelea kubaki na mume wangu na nampenda sana mume wangu na sioni sababu ya yeye na mimi kuachana. Ila sasa huyo mdada sidhani kama naweza nikamsamehe. Yeye aendelee tu kula alichokivuna.
Okay.
Na mume wangu mwenyewe kwenda kulichukua tena hilo begi ni ngumu. Kwa sababu anajua kabisa ameshakosea masharti. Kwa hiyo hawezi akafuata tena hilo begi. Yeah, iko hivyo.
Umejaribu kumongea naye mume wako John kwamba mwende mrudi kwa mtaalamu, labda umeongea naye?
Nimejaribu kuongea naye lakini mume wangu pia amekataa. Kwa sababu aliambiwa kabisa na mganga, endapo akikosea masharti asije akarudi tena pale. Kwa hiyo issue. Kwa hiyo sasa yeye mume wangu ndo ataangalia yeye mwenyewe, kwa sababu huyo mdada atadhurika na hilo begi mpaka mwisho wa siku hata kufa. Anaweza akafa.
Okay. Wewe ni mwanamke, yule pale ni mwanamke. Wote mpo kwenye maisha haya haya kila siku ambayo tunaishi, lakini pia Mwenyezi Mungu alituagiza upendo. Ufikiri chochote kwamba umuokoe mwenzio kwa sababu ni mwanamke mwenzio na pengine alishawishiwa, kwa sababu wanaume pia huaga tunashawishi. Ufikiri chochote umuokoe kwenye hilo?
Sidhani kama naweza nikamuokoa. Yaani sijawahi kudili sana, yani sijawahi kumsamehe mtu ambaye anakosea. Na anakosea akiwa anajua kabisa hili ni kosa. Kwa sababu mara ya kwanza, ya pili nimemuendea mpaka ya tatu na amenikatalia. Mimi ni nani sasa hivi nihangaike naye? Sitohangaika naye kwa sababu uwezo wa mimi kama mimi, kwa sababu kwa mtaalamu napajua uwezo wa kwenda mimi kama mimi kumuokoa yeye ninao, lakini sitothubutu kwenda.
Okay.
Avune alichokipanda.
Okay. Yeah. Ikitokea amechukua lile begi amekuja kuwabwagia pale kwenu, utafanya maamuzi gani?
Lile begi akija kulibuga hapa nyumbani haitosaidia chochote. Kwa sababu tangu mume wangu atoke nalo huko alikotoka nalo begi, wa kwanza kuligusa lile begi ni yeye na si mimi. Kwa hiyo ni lazima limuandame yeye na litamuandama tu. Kwa hiyo hata kama aje nyumbani aliache hilo begi, bado litamrudia yeye mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Yeah. Labda ulivyo mume wako ameshakosea masharti na amekwambia kama ambavyo mlishirikiana awali, ulivyomwambia mume wako, alikwambia kwamba kitu gani kikifanyika labda yule mwanamke anaweza kabaki salama, alivyokuambia yeye? Sasa
Yaani kitu ambacho kinaweza kikafanyika na kikamuokoa yule mwanadada ni mimi kubeba begi kupeleka kwa mtaalamu, na sio yeye mwanadada wala sio mume wangu, ni mimi. Kwa hiyo mpaka mimi niridhie kuchukua lile begi kulirudisha kule kwa mganga, basi hapo yeye ndo atakuwa amepona. Ndio.
Kumbe ni rahisi tu, kwani usifanye hivyo?
Siwezi. Siwezi. Na sidhani kama nitaweza, ila siwezi.
Baada ya mume wako John kukosea masharti, yani maisha yake au maisha yenu yameyumba kiasi gani, hasa huko kwenye kazi ambayo alitaka akainuie zaidi, yameyumba kiasi gani labda?
Maisha yake yameyumba. Na niseme tu maisha yetu yameyumba. Na kwa kuwa amekosea masharti, yani kila kitu chetu ambacho tunakipanga akifanikiwi kama mwanzo. Kila tunachokipanga akiwi vile tunavyotaka. Umeona? Kwa hiyo yani hiyo inazidi kunipa mimi hamasa ya kumchukia huyo mwanadada, kwa sababu tayari ameharibu future nzima ya maisha yangu mimi. Kwa sababu mimi nimekaa miaka 8 bila mtoto.
Umeona? Ili tu kwa sababu nitengeneze maisha ya mimi na mume wangu. Leo hii yeye kirahisi anakuja kutengua maisha mbele. Nitamsamehe?
Hawezi kumsamehe.
Na ndio hivyo, siwezi nikamsamehe kabisa.
Okay. Yeah. Mtazamaji, ni mkasa ambao utaenda unazidi kufungulia dunia kwamba dunia ina vitu vichafu vya aina gani, lakini pia una mambo mazito ambayo pengine hutaelewa. Unasali hivi, unaenda kanisani,
Ndio naenda kanisani.
unamwamini Mungu?
Ndio.
Huyu shetani vipi sasa? Mbona mnamwamini sana afu mnamwabudu sana? Kwa nini? Kitu gani kinafanya muamini shetani ana nguvu kuliko Mungu?
Ndio hivyo, lakini tu siendi mimi kanisani. Mimi naenda msikitini. Kumbuka naitwa Latifa.
Okay.
Ndio, naenda msikitini.
Okay. Sawa. Mume wako John vipi? Huwa anaenda bado anaendelea kwenda machimboni?
Mume wangu anaenda machimboni lakini hakuna chochote ambacho anarudi nacho. Yaani tu ni anaenda, amezidi sana, amerudi na hela ya mboga basi. Sio tena hela ya malengo. Kusema tunaweza tukanunua kitu fulani tukaweka, tukawekeza hapa, haiko hivyo tena. Ndio.
Aliambiwa lile begi akifika nyumbani kukabidhi wewe uhifadhi ndani ya siku 7, na baada ya siku 7 ukija kufungua utakuta pesa. Vipi? Alikutupe siri kidogo hapa. Labda kulikuwa kuna kafara yote mlitoa?
Hapana. Hatujatoa kafara. Ila tu kafara yenyewe kubwa ni hiyo. Kukaa bila mtoto miaka 10. Hiyo ndo kafara ambayo tuliitoa. Naamini yani tulikuwa tunaendea mwishoni mwa kafara yetu hii ya kizazi chetu. Kwa hiyo light kama ili begi ningelichukua, ningelihifadhi mimi na siku 7 zingetokea hizo hela, tayari ndani ya miaka 10 hii tutakuwa tumeshamaliza hili sharti na tukaendelea na maisha yetu mengine. Lakini kafara kitu kingine hapana.
Okay. Unahisi changamoto iliyojitokeza imeharibu mustakabali mzima wa yote ya nyuma ambayo mliyapanga? Unahisi yani mmepoteza yote ya nyuma ambayo mliyapanga?
Iko hivyo blaza. Yaani ukipewa sharti na mganga na ukalikosea, usije ukajua kwamba vya nyuma vitabaki. Ni utakuwa tu umekosea. Kwa hiyo yani narudia tena, huyo mdada ni amenikera, amenikera, amenikera na sitomsamehe. Yaani simhukumu, lakini najua atakufa.
Yani
Yeah, najua atakufa. Yaani lile begi ambalo linamuandama na kumnasua ni mimi, na mimi sitofanya hivyo. Kwa hiyo najua kabisa tu atakufa. Iko hivyo yani.
amekutafuta labda kama mke mwenza, muongee kwa namna yoyote ile?
Yeye alinitafuta, ndio alinijia, akanisimulia yote ambayo yamemtokea. Lakini mimi sikumwambia kwamba mimi ndo naweza nikakusaidia. Lakini nikamwambia tu zidi kumuomba Mungu, anaweza akakusaidia. Kwa sababu mimi bado nachuki naye. Yaani bado namchukia. Yeah, yaani mimi bado namchukia kabisa kabisa kabisa. Na at least bora angekuwa anatoka na mume wangu kimapenzi na bado awe ananiheshimu mimi. Lakini alikuwa anatoka na mume wangu na bado alikuwa ananidharau. Kwa hiyo yani hakuna hata chembe moja ya mimi kushawishika kumsaidia.
Okay.
Ndio.
Ulimuuliza kwamba kwa nini anatoka na mume wa mtu?
Yeye nilijaribu tu kuongea naye kwamba sasa kama wewe ulikuwa unatoka na mume wangu na bado ulikuwa unanikatalia na bado ukiniona ulikuwa unanitukana, sasa kiko wapi yani? Yaani kiko wapi? Na ni kwa nini ulikuwa unatoka na mume wangu? Yeye anachojibu tu, naomba unisamee, mimi ni mwanadamu nimepitiwa. Yeah.
Okay. Mtazamaji, sehemu ya comment section weka maoni yako ya kile ambacho una feel, lakini pia shauri, lakini pia sema chochote ambacho unatamani kifanyike au unatamani mwanadada huyo afanyike. Umesema una ya mwisho wake itakuwa ni kifo kulingana na lile begi, maagano ambayo huko mume wako aliyafanya. Lakini mistake ya kwanza alianza kuifanya mume wako John, na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kumuokoa yule mwanamke. Hayo yote tufanye si ndwele, tugange yajayo. Mmepanga chochote kurudi kwa mganga?
Mimi na mume wangu bado hatujapanga kurudi kwa mganga kwa sababu kumbuka nimekwambia mganga alimwambia mume wangu usije ukarudi Kama umekosea sharti. Kwa hiyo yani swala la kwa mganga linatakiwa mimi ndo nirudi kwa mganga, si mume wangu wala si mwanadada. Kwa hiyo mimi ndo nimewabeba hawa wote. Nikiamua kukaa nakaa.
Okay.
Na nikiamua kwenda kwa mganga naenda. Kwa hiyo ni mimi. Ndio.
Okay. Yule dada afanye kitu gani ili wewe umsamehe? Ili kosa lake ambaye amelifanya.
Sidhani kama kuna kitu anaweza akakifanya na nikamsamehe. Kwa sababu imagine kaka, miaka 8 bila mtoto. Alafu tu leo hii yani hapana kaka, sidhani. Nahisi kabisa hana cha kufanya kwangu mpaka nikamsamehe.
Okay.
Yani nataka yeye limtokee la kumtokea ili iwe funzo kwa mwanamke mwingine ambaye anachukua mume wa mtu bila kujua mke na mume wamepanga nini kwenye maisha yao. Na huwezi tu ukaona mtu ana mke wake wana hela basi ukapatikia hizo hela bila kujua maagano yao na hizo hela ni nini. Umeona? Kwa hiyo hii itakuwa fundisho kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi siwezi nikamsamehe.
Okay. Mahusiano na mume wako yule dada toka ulivyopata zile taarifa, achana hizi zile za mwanzo, wamedumu kwenye mahusiano kama muda gani? Unahisi umechitiwa muda gani?
Wamenichiti ndani ya miaka 2 mizima. Miaka 2 ndio nimepata hizo taarifa. Kwa kama mimi nilipata taarifa miaka 2, sidhani huko nyuma kama walikuwa wanaendelea na miaka mingapi.
Okay. Yule dada ukimuuliza alikuwa anakujibu nini?
Kipindi nilivyomuendea kwake nikamuuliza kwamba unatoka na mume wangu, akanambia hapana, na sijatoka na mume wako, na hata kama nimetoka na mume wako wewe haikuhusu, wala huo mume wako mimi sijamfuata kwako, bali huyo mume wako kanifuata kwetu. Kwa hiyo alikuwa ananijibu majibu ambayo yananiumiza. Yaani nilikuwa naumia, nalia. Umeona? Kwa hiyo nikawa naumia sana juu yake.
Mungu yupo na matatizo yote ambayo yanatokea yanasababishwa na maana halisi ya baadaye ambayo itakuja kumfundisha yule mtu. Yule mtu leo hii Mungu amemsaidia, amemwokoa, amekuwa sawa, amepona, matatizo yote ataisha. Unahisi wewe na yule mtaishi maisha gani na yule dada?
Kuhusu maisha ya mimi na yule dada labda tutaishije? Naweza nikasema ni Mungu mwenyewe ndo anajua. Lakini sidhani kama mimi naweza nikawa rafiki yangu kwa hiki ambacho amekifanya. Kumbuka nimekuambia siwezi nikaachana na mume wangu kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo hata hivyo sitojali sana kuhusu yeye. Kama Mungu akimsaidia amepona akaendelea na maisha yake ni yeye mwenyewe. Na mimi nitaangalia maisha yangu mimi mwenyewe. Ndio.
Mtazamaji, huku ni Mwanza ambako haya yote yanaendelea. Kama ambavyo nilikwambia awali kwamba ni mkasa ambao kidogo utakusisimua na utakutisha kwa sababu sio vitu vya kawaida. Familia na ndugu labda wamewafuata wakasema labda myamalize, na kama wamewafuata mmeishia wapi au mmefikia wapi?
Familia yake mimi imenifuata. Na ilivyonifuata wakataka kuongea na mimi pamoja na mume wangu. Lakini mume wangu hakutaka kabisa kuonana na familia ya yule bimdada. Kwa hiyo nilionana nao mimi, wakawa basi wameongea. Na kwa kuwa hawakujua nini ambacho kinatokea au nini kimesababisha, wakawa tu wanasema kwamba begi ambalo linamsumbua mtoto wetu ni la mume wako. Kwa hiyo tunaomba tulirudishe na ili mtoto wetu awe salama. Mimi nikawa nawaambia mimi hainihusu hata kidogo, kwa sababu kama begi ni la mume wangu mimi sihusiani nalo. Kwa hiyo mtafuteni mume wangu, labda muongee naye, nikijua kabisa kwamba mume wangu hatokaa kuwasikiliza.
Okay.
Kwa hiyo bado ni ngumu.
Mtazamaji, weka maoni yako, lakini pia sema chochote ambacho unatamani mwanadada huyu akifanya juu ya yule mwanamke ambaye alitoka na mpenzi wake. Na kumbuka yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza akamuweka salama yule mwanadada, vinginevyo kama ambavyo umesikia mwenyewe kwamba hapa atakufa. Ikumbuke kwamba alisacrifice maisha makubwa kama vile kuweka kizazi chake rehani, mpaka sasa miaka 8 hawana mtoto na maisha mengine wanaendelea wakiwa wanasubiri mafanikio na utajiri. Bwana, mimi naona ni kushukuru, lakini tutazidi kukufuata kadiri ya yale ambayo yatakuwa yanaendelea.
Sawa, karibu tena.
Labda kwa wadada wengi ambao wanapenda kutoka na wanaume za watu wenye pesa wakiamini kwamba pesa ndo inanunua kila kitu, Wakiamini kwamba wanatunzwa, wakiamini kwamba yule mwanaume amempenda kweli, wakiamini kwamba yule mwanaume kwake amefika. Unatamani kuambia nini? Waambie wadada wale ambao wajizi wa waume za watu.
Mimi napenda tu kuwaambia kwamba wakae mbali sana na waume za watu. Kuna wadada wengine unakuta anaweza akamchukua mume wa mtu na akaenda naye roji, baadaye hata kama mume akiwa amelala akakuta labda pete, saa, cheni, anaweza kaiba bila kujua vile vitu ni vitu gani. Huenda pete ni agano lake yeye na mali zake, ukaichukua wewe kwa kuiiba, unafikiri nini kitakutokea? Huenda cheni, huenda kitu chochote. Kwa hiyo nyinyi wadada ambao mnachukua mabwana za watu, kuweni sana makini sana. Kama umetoka na mume wa mtu, hakikisha kuwa makini. Lakini ukija kutoka na mume wangu mimi, kifo ndo halali yako.
Na unapo comfortable kabisa, yani humwazii chochote yule dada.
Yaani yule dada kwa kweli atanisamee. Na hata akienda mbele za haki pia bado hata Mungu atanisamee. Kwa sababu kaka, ogopa kuweka kizazi rehani, ogopa. Kizazi, yani sijui mimi nimebeba taifa na bado nimeliweka rehani. Alafu mtu tu kirahisi rahisi anakuja anaharibu. Alafu eti nimsamee. Hapana.
Okay.
Kwa hiyo yani nawashauri sana hawa dada ambao wanatoka na mabwana za watu wawe tu makini, kwa sababu huwezi jua agano la mali zake na yeye mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Bwana, sisi tunawashukuru sana. Sisi mara ya kwanza mimi nakuta hapa nikasema ah, labda mume wako alidata kwa sababu ile rangi yake kidogo ni rangi ya mtume. Wewe rangi yako ni ya kiniga, kumbe mna vitu vingi. Sisi tunashukuru bwana.
Haya, sawa.
Mtazamaji, sehemu ya comment section weka maoni yako ya kile ambacho una feel, lakini ukumbushe kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe na kupenda, na nikutakia wakati mwema. Bye bye.